Baba yake Saidina Ali ni nani?
Hazrati Abu Talib,
Mama yake Saidina Ali ni nani?
Hazrati Fatima binti Asad radhiallahu anhu,
Saidina Ali alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraish.
Mwanamke gani alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa kanzu yake na kumvisha?
Hazrati Fatima binti Asad radhiallahu anha.
Taja majina ya baba mlezi na mama mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abu Talib radhiallahu anhu na Hazrati Fatima binti Asad radhiallahu anha.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kambi la malezi katika tawi la Mwabuma na mwanafunzi mwenzangu Bere, naomba jitambulishe kabla ya kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Tariki Omar, natokea tawi la Ntobo.
Saidina Othman alitokana na kabila gani?
Bani Umaya.
Kwa nini Saidina Othman anaitwa gani?
Kwa sababu alikuwa mkarimu na alikuwa anajitolea mali yake ili kupata radhi ya Allah.
Ni nini kunya ya Saidina Othman?
Abu Abdalla.
Taja jina ya mama yake Saidina Othman.
Arwa binti Quraiz.
Taja jina la bibi upande wa mama wa Saidina Othman radhiallahu anhu.
Ummul Hakim Baiza.
Umm Hakim Baida alikuwa na undugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa shangazi yake.
Nani aliyemsababisha Saidina Othman kusilimu?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidina Othman gani?
Watu watatu.
Waislamu walipohamia Madina walikutana na shida ya maji. Myahudi mmoja alikuwa ana kisima aliyekuwa anauza maji. Hazrat Othman alikinunua kisima kile na kukitoa bure kwa wananchi wote. Alinunua kwa bei gani?
Dirham 100,000.
Taja jina la kile kisima kilichonunuliwa Saidina Othman gani?
Bil Laum, baada ya kukinunua kianza kuitwa Bil Usman.
Katika vita vya Tabuk, Saidina Othman alileta maji na nini?
Alileta ngamia 300 na kila ngamia alikuwa amebeba mzigo wake wa mahitaji.
Nani aliyemuua Saidina Othman gani?
Watu wa Abdalla bin Saba
Je, watu waliomuua Hazrat Othman gani walikuwa Waislamu?
ndio walikuwa Waislamu waasi.
Saidina Othman gani alikuwa anafanya nini wakati watu wa Abdullah bin Saba wanamuua?
Alikuwa anasoma Qur'an tukufu.
Saidina Othman gani aliuawa lini?
18 Zulhijja 35 Hijiria,
Ukhalifa wa Saidina Othman uliendelea miaka mingapi?
Miaka 13.
Hazrat Othman radhiallahu anhu, Hazrat Ali walikuwa na undugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Usman radhiallahu anhu na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa wakulima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Uislamu kutoka Madina yakawa mji wa Kufa?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa upo wapi?
Mji wa Kufa uko nchini Iraq.
Kwa sababu gani Saidina Ali alihamisha makao makuu?
Kwa sababu ili utakatifu wa mji wa Maka na Madina usipotee kwa sababu ya vita na itilafu ya Waislamu.
Taja kunia ya Saidina Ali.
Abul Hasan.
Taja lakabu ya Saidina Ali.
Haida na Abu Turabu.
Baba yake Saidina Ali ni nani?
Hazrat Abu Talib.
Mama yake Saidina Ali ni nani?
Hazrat Fatima binti Asad radhiallahu anhu.
Saidina Ali alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraish.
Mwanamke gani alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa kanzu yake na kumvisha?
Hazrat Fatima binti Asad radhiallahu anha.
Taja majina ya baba mlezi na mama mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abu Talib radhiallahu anhu na Hazrat Fatima binti Asad radhiallahu anha.
Taja jina la mke wa kwanza wa Saidina Ali.
Hazrat Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Umar alipotengeneza kalenda ya Hijra alishauriana na nani?
Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Mwaka gani Saidina Ali alichaguliwa kama khalifa?
Mwaka wa 35 Hijiria.
Taja muda wa ukhalifa na uongozi wa Saidina Ali.
Miaka 4 miezi 8 siku 24.
Nani aliyemuua Saidina Ali radhiallahu anhu?
Abdurrahman bin Muljam Khariji
Abdurrahman ibn Muljam alikuwa Muislamu.
ndiye alikuwa Muislamu waasi.
Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati Abdurrahman ibn Muljam alimuua?
Alikuwa anasoma Quran tukufu, alikuwa na sala ya alfajiri.
Taja majina ya watoto wawili wa Saidina Ali.
Hazrat Hasan radhiallahu anhu na Hazrat Hussein radhiallahu anhu.
Ashra Mubashira ni akina nani?
Masahaba 10 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliotolewa bishara ya kwenda peponi.
Taja majina ya Ashra Mubashir.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu, Hazrat Umar Faruq radhiallahu anhu, Hazrat Usman radhiallahu anhu, Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Hazrat Abdurrahman bin Auf na wengine wengi.
Maana ya Dhun Lain ni nini?
Mwenye nuru mbili.
Nani anaitwa Dhun Lain?
Hazrat Usman radhiallahu anhu,
Kwa nini Hazrat Osman anaitwa Dhun Lain?
kwa sababu alioa mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Taja majina ya mabinti wawili walioolewa na Hazrat Osman mmoja baada ya mwingine.
Hazrat Rukaya radhiallahu anha na Hazrat Ummi Kulthum radhiallahu anha,
Taja jina la mtumwa aliyepewa uhuru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadaye Mtume alimteua kuwa amiri jeshi la Kiislamu.
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Hazrat Aisha alieleza maana gani ya Khatamun Nabiin?
Qulu innahu khataman nabiyyin wala taqulu la nabiyya ba'dahu.
Toa tafsiri ya kauli ya Bi Aisha.
Semeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khataman nabiyina, ila msiseme hakuna nabii baada yake.
Ukiwa umesahau kusoma bismillahi wa ala barakatillahi kabla ya kula na umekumbuka wakati unaendelea kula, utasoma nini?
Bismillahi awalihi wa akhirihi, kwa jina la Allah mwanzo wa kula na mwisho wake.
Ni nani miongoni mwa makhalifa aliyeagiza Qur'an tukufu ijadiwe katika mfumo wa mashahafu?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu,
Khalifa gani aliagiza zisambazwe nakala za Qur'an tukufu katika nchi mbalimbali?
Hazrat Usman Ghani radhiallahu anhu
Makafiri walikuwa wanatumia mbinu gani kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya mahubiri?
walikuwa wanazitupia takataka zake nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimwekea miti na mawe pamoja na miiba njiani, na walikuwa wakimtukana na kumsema sana akipita.
Mtume na wafuasi wake walitengwa na makafiri katika bonde la Abi Talib karibia miaka mitatu. Nani aliyejaribu kuwatoa?
Hasham bin Amri
Kuswi bin Kilabu alijenga nyumba iitwayo Dar Nadwa. Watu wa Maka waliitumiaje nyumba ile?
walikuwa wanaitumia kwa mikutano yao maalum na walikuwa wanashauriana humo
Watu wa Maka walishauriana nini ili wamuue Muhammad?
katika Darun Nadwa.
Makafiri wa Maka walipofanya njama nyingi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili asifanye mahubiri, alienda wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mji wa Taifu kufikisha ujumbe wa Allah.
Ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamua kufunga safari ya Taifu?
Miaka 10 baada ya kupata utume.
Nani aliyemfuata Mtume Muhammad katika safari ya Taifu?
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu,
Eleza umbali wa mji kutoka Maka hadi mji wa Taifu.
kilomita 86,
Mtume alikaa siku ngapi katika mji wa Taifu?
siku 10.
Sawa na sheria ya Uarabuni, mtu akitoka mji wake hawezi kurudi bila ya ruhusa ya mwenyeji. Mtume aliingia Maka kwa dhima ya nani?
Kafiri mmoja ambaye alikuwa Msamaria mwema, jina lake ni Mut'im bin Adi.
Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wasiojua jambo fulani kuhusu mambo ya dini walikuwa wanakuja kwa nani kuuliza?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha,
Miongoni mwa wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani aliyekuwa anajua mambo ya dini kuliko wengine?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha,
Taja jina la mtumwa wa Mtume aliyemuita mwanaye.
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu,
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya kwanza, tukio hili lilijulikana kwa jina gani?
Bayati Ukbaula.
Bayati Ukbaula wa Madina, Waislamu wangapi walisilimu?
12.
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya pili, tukio hili lilijulikana kwa majina gani?
Bayati Ukba Sania.
Katika Bayati Ukba Thania wa Madina wangapi walisilimu?
70.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.